Ndiye akawa ameteuliwa kuwa makamu askofu mkuu wa AGGCI taifa. Na mkutano kuu uliopitisha jina la baba huyu ulifanyikia hapa hapa Bugarika kwenye kanisa alilolijenga mwenyewe hapa hapa Bugarika. Kwa hiyo mtu akisema hajui, haelewi, naogopa kutamka sana, lakini basi jiongeze. Tunamshangaa basi, sasa ndio umenisaidia. Tunamshangaa yake tu, ana mambo yake tu huyo, na asaidiwe kiroho. Kwa hiyo mkutano mkuu kamteua ili niliweke sawa, kwa sababu kuna wengine hata wanadiriki kusema kwamba baba huyu aliliuza kanisa, hatimaye waumini wakakataa, ndio kupeleka mashtaka serikalini na vipi, halafu wakamuondoa kanisani. Si kweli, si kweli. Huo unaitwa ulaghai. Si vizuri kufanya ulaghai kwa chombo cha Bwana kama hiki. More than 30 years, zaidi ya miaka 30 katumika, mimi nikiwa shahidi, mimi nikiwa shahidi. Jiwe la msingi kati ya yeye hapa kanisani, si mwingine, yeye. Kwa hiyo mengine yote unayosikia, hapana. Hizo vijana leo wanasema nini? Swaga, swaga. Ogopa mtu mwenye swaga.
Wanatafuta kiki.
Wanatafuta kiki. Hapana, mlikuwa mnatafuta kiki, mikono salama. Haleluya. Kwa hiyo hili lieleweke hivi, lieleweke hivi. Na ametumika na Baba Askofu Mwaisabila. Leo Baba Mwaisabila angekuwepo kwenye mkutano huu, kwenye msiba huu, lakini hivi tunapoongea yuko msibani, kafiwa na mwanafamilia. Nasimama kuongea haya kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu na kwa niaba ya kanisa zima la AGGCI Tanzania na nje ya Tanzania. Maana kanisa letu liko si Tanzania tu, limevuka mipaka, limeenda mpaka nje. Kwa hiyo ili lieleweke hivi, hizo ni swaga tu, propaganda zilizotumika za kumtoa baba hapa, na hata tulithubutu kuomba baba azikwe hapa, pewe kipande kidogo tu, kaburi lake liwepo pale, lakini baki na mwili baba yetu, roho yake iko mikononi mwa Bwana, mikono iliyo salama. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine na wengine watakuwa na nafasi ya kuweza kulisemea, lakini nimeona ambu ninyoshe haya maelezo. Wana Nzengo, wana Nzengo, sasa nilisema jana Nzengo, lakini sio Kiswahili, si ndio? Nzengo sio Kiswahili, ni Kisukuma. Shida Wasukuma wanataka watulazimishe, hata sio Wasukuma basi tukubaliane. Haya sawa, Nzengo. Haya basi tumekubali Nzengo. Kwa hiyo hata wana Nzengo na jiji la Mwanza na viunga vyake waelewe kwamba baba huyu hakuliuza kanisa, ila ilikuwa ni maamuzi ya serikali ya kwamba mgogoro uishe, hawaende hivi, hawaende hivi, kazi ya Mungu iendelee mbele. Amina. Na sasa AGGCI inaendelea mbele. Najua wako wengi wachungaji wa AGGCI hamjafika mahali hapa kwa sababu pengine muda umekuwa mdogo, maandalizi kuweza kufika. Hata kama mko watatu, hata kama mko watatu wachungaji wa AGGCI mlioko mahali hapa, stand up, simameni juu, simameni juu, wachungaji wa AGGCI. Yes, yes, na madokta wapo. Haya, wengine wapo kule nyuma. Sawa sawa, pigeni makofi kwa ajili ya miamba hii. Hallelujah, glory to God. Sasa oh, Kazeba kauza, ngoja mpaka mafuta aje akupake ung'ae sawa sawa, yani neno la Mungu. Hallelujah. Niombe baba yangu mhasibu mkuu, najua una mafuta tayari, mimi nimeshaparua, shaweka sawa mwenye aliyekuwa na yale manini yale machacha, Kisukuma mnaita nini? Magaaga. Shakusugua umekaa sawa.
Sasa ni wakati wa mafuta na lotion ya kiroho. Nisio na la zaidi. Mungu bariki neno hili na mtumishi wako anaposimama kwa jina la Yesu, amen. You are welcome, please.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana sana kutupa wakati huu wa baraka wa kukutanika pamoja kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ametutoka sasa katika hali ya mwili hatuko naye, lakini kupitia kivuli hicho, maana marafiki, Mungu akubariki sana. Tunapoendelea kuomboleza pamoja, tuendelee kujitathmini ya kwamba njia hii ni njia ya kila mwenye uhai, mwenye mwili duniani. Nikuletee salamu kutoka kwa askofu wetu mkuu Daktari Asumwise Mwaisabila. Anaendelea kutoa salamu na kulisalimia kanisa na mkutano huu mkubwa kwamba yuko pamoja nasi hata katika majanga ambayo amekutana nayo. Jumatatu ya wiki iliyopita, Mungu alipozungumza naye tulishangaa wengine. Kanipigia simu mhasibu wangu mkuu, uwe tayari na kuja sasa hivi hapo Iringa napita. Akapiga simu kwa mwenyekiti wa kamati yetu maalum na askofu wetu wa Mashariki na Kusini aliyeko pale Dar es Salaam, na amanishauri kwamba teremka haraka Dodoma tukutane. Tumefika hapo, akampigia simu katibu wetu mkuu ambaye ametoka sasa kwamba jiandae, niko shambani, uko sawa, njoo haraka. Baada hapo akampigia askofu wetu Busungu, naye akaja pale Tinde haraka. Tukapanda gari moja na askofu wetu mkuu tukaingia Mwanza majira ya saa 12 Jumatatu, na moja kwa moja tukapitiliza hospitali ya Bugando, tukaenda kumuona ndugu yetu. Mungu alipokuwa amezungumza kumbe na askofu wetu mkuu, ukawa ndio wakati wa kwenda kumuaga. Tukaomba naye pale na kumwaga ndani ya saa moja hapo mawili, hatukulala, tukageuza na kurudi. Kwa hiyo ikawa ni safari moja kwa moja ya kumlenga ndugu yetu Daktari Boazy Kazeba aliyekuwa makamu askofu mkuu. Hatunaye tena leo na wakati huu duniani. Tunao mwili wake tu ambao hauwezi kuongea chochote, na tumekuja kuonyesha heshima hii kubwa ya kuweza kuuaga na kuuzika mwili kwa heshima zote za kibinadamu. Wako wengine ambao hawakupata nafasi ya maji, hata miili yao haikuonekana, lakini leo tumepata nafasi hii. Nimlete Askofu Mkuu Daktari Daniel Moses Kulola ili aweze kumwomba Mungu kwa ajili ya neno hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu uweze kuomba, alafu tusome.
Weka macho. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako. Mioyo yetu inahitaji kuponywa, inahitaji kutengenezwa, inahitaji kufarijika, na neno lako pekee ndilo linaloweza kutufariji. Watu wameumizwa kwa namna tofauti, lakini Mungu unafahamu. Tunashukuru kwa makusanyiko yote haya na tunashukuru kwa mtumishi wako ambaye umemwandaa na kuweka neno ndani yake. Naomba umtumie. Tunaomba siku ya leo ibaki kama kumbukumbu katika maisha ya kila mmoja kwamba nani alikusanyika katika kumwaga ndugu yetu huyu ambaye tumemfahamu, tumefanya naye kazi kwa miaka mingi tangu jana mpaka leo anamaliza vizuri. Kuna watumishi wengi wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya. Ni mtumishi wako amemaliza vizuri, ndio maana kila aliyesikia habari hizi alisimamisha mambo yote, akazuia shughuli zake, akaona ni vema aje ashiriki katika kumwaga. Neno hili ni la mwisho katika kumwaga. Naomba Mungu litusaidie na liwe baraka kwa kila mmoja, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Sura ya 14 na ule mstari wa 13, sauti ya Mungu iliyonakiliwa katika maandiko matakatifu inasema kama ifuatavyo: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mapumziko ya maisha ya mwanadamu yanategemea matendo yake, hayategemei dhehebu lake, hayategemei dhehebu lake. Neno hili liwe chakula maalum katika msiba huu kwa kila mmoja wetu. Nianze kusema na madaktari, maaskofu, watumishi wa Mungu ambaye mnaongoza kama maridhiano, kwamba watu kwa kuwa tayari mmekwisha kufika mahali pa kugawanyika, hakuna tena namna yoyote ya kuwaweka mfanye kazi pamoja. Kwa hiyo kila mmoja sasa mfanye kazi, mwende kwa amani. Wa dhehebu hili sasa na dhehebu hili mnapokuwa mmegawanyika, wasiwaingilie hawa na hawa wasiwaingilie hawa. Hayo ndiyo yalikuwa masimamizi au usimamizi wa serikali. Kwa hiyo usiseme kwamba serikali imeingilia hivi. Huyu mtumishi wa Mungu hajauza kanisa. Kama kilichotokea, ule msemo ambao hata umebadilishwa wa wahenga wanaosema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini mnyonge amenyongwa na haki yake amenyang'anywa. Hilo ndilo lililotokea tu. Hata vyombo vyake aliyogharamikia na hata kusi vyombo tu kwamba hawezi. Hapana, hilo sio sahihi. Wasomi mliosoma,